Kitu moja tu haujaongelea, watu wetu wa garage hapa. Your Excellency, hao watu wa garage ndio wamekuwa wakilinda hii shamba for the past 15 years, na wameona kama mjengo inakuja hapa, wanaona ni kama watasukumwa. Tunaomba kama watabaki hapo waendelee na kazi yao, kwa sababu wao ni mahasla kama wewe. Tafadhali wao wacha waendelee na kazi yao. Jogaraje! Garaja! Garaje! Watu wa Lang'ata wanaomba kitu moja, Mheshimiwa Rais. Hii barabara yetu ya Galleria mpaka Crossroad, wanaomba tafadhali kama inaweza kuwa expanded, kwa sababu ukikuja unafika pale Bomas inakuwa ndogo, kunakuwa na jam all the way mpaka Nyayo Stadium. Tunakuomba ututengenezee hiyo barabara. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vijana wetu hapa tunaomba wakuwe part of the 20,000 wenye wanafanya kazi ndani ya Climate Works. Tafadhali sisi kama Lang'ata tunaomba tu chances kama 5,000 peke yake itaingiza vijana wetu wengi ndani ya kazi. Na hapa hapa ndani hapa, kama contractor wetu yuko hapa, tunamuomba achukue vijana wetu hapa wafanye kazi hapa, wamama wetu wafanye kazi hapa, vijana watoke kwa dimanga. Lang'ata oye! Lang'ata oye! Umeshaongelea mambo mengi ambayo tulikuwa tuseme, mambo ya maji, piping tayari inakuja na tutakuwa na maji hapa. Asante sana Rais kwa kufika hapa kwetu Lang'ata. Mungu akubariki.
Garage hapa. Watu wa garage mko? Haya, sikizeni basi. Nyinyi wangwana wa garage, mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia kuchunga area hii, na kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia kuchunga hii ardhi, sisi tutawashughulikia, hakuna mtu atawaguza, tutawapanga vizuri pale ndio muweze kukaa sawa sawa. Mimi nitaongea na waziri, atajua vile atawapanga, si namna hiyo? Tuko pamoja? Aya, alafu wacha nimalizie kwa kusema hivi, mambo ya maji nimesema itafika hapa, si namna hiyo? Na leo nataka watu wa Lang'ata mnisikize. Leo tumefungua shule kubwa pale ya watoto 600.